Wanaonekana afadhali kuliko wale wenzao. Alafu eti wanakuja wanataka wapambane na Yanga, upambane na Mbeya City, upambane na Kagera. Wewe umeshindwa kumfunga Kagera Sugar, umeshindwa kumfunga Mbeya City, alafu ubebe hasira yako ya moshi huko tuletee sisi. Sisi ndio Yanga bwana, goma limewaka, hakuna wakulizima, mwendo mdundo, yeyote anayetokea mbele ni chinja. Goma limewaka Yanga we, goma limewaka we, goma limewaka Yanga we, goma limewaka we, goma limewaka Yanga we, goma limewaka.
Nani kama Mayele? Mayele.
Kwanza namuomba Mama Samia aongeze mshahara kwa mapolisi. Polisi wamefanya kazi kubwa. Hakika polisi wamejitahidi kulinda raia, usalama na mali zake. Cheki walivyomlinda jamaa, yuko sehemu salama hivi sasa miaka 30 kifungo. Kwa hiyo hivyo sasa Mama Samia, popote utakaponisikia, ongeza polisi mshahara. Hakika polisi wamefanya kazi kubwa sana. Polisi wamefanya kazi kubwa. Mama Samia, ujumbe kufikie, ongeza polisi mshahara. Nimemaliza, imesha tarehe 30 sasa utakula kwako. Na kuhakikishia mnyama tarehe 30 utakula mengi.
Nasemaje? Tunaomba muwape salamu huko. Kama wanadhani Nabi hayupo, waulizeni kazi aliyofanya nini hapo. Waulizeni kazi aliyofanya nini.
Kila mchezaji wa Yanga ambaye anachezea Yanga Africans anajua kupiga penati. Na kocha Nabi sio mbaya, akapewa kadi nyekundu, michezo mitatu hatuhusika, lakini kocha msaidizi alhamdulillah ana uzoefu na ana umakini, ashacheza timu kubwa, hamna shida. Twende hivi katika michezo mitatu tutamkosa Nabi, lakini inshallah najua ushindi lazima uwepo. Ila
Sawa sawa, maliza.
Tunamshukuru Shona, kipa wetu Diarra, kipa bora kwa Tanzania, kwa Yanga Africans ni kipa bora. Yaani kwa Yanga na Simba, yani kuacha ile kutoa nini ile Nabi na nili Diarra kipa bora. Kwamba ukija kuangalia penalty aliyodaka ni penalty la kiufundi sana. Hakuna mtu kipa kwa Simba, hakuna mtu ambaye anaweza kudaka penalty kama ile. Kwa sababu mashabiki tumekosa tamaa, tumekata tamaa, lakini Diarra katurudisha ndani ya mchezo. Alhamdulillah Diarra.
Geita ni timu nzuri. Unaona kabisa ni watu ambao wanapiga pasi, wanapiga pasi zinafika, wanaenda mbele. Yaani hivyo wamekamilika kila sehemu. Yaani ni timu ambayo sisi wenyewe tumejua tumepata ushindani wa maana. Kumbuka mechi ya kwanza Taifa tumeshinda goli 1 kwa shida. Kwao tena tumepata goli 1 kwa shida. Leo tena, kwa hiyo ni timu ambayo sisi imetupa changamoto. Yaani imetupa mechi nzuri.
Ilikuwa ngumu sana kumaliza mechi kwa Mayele bila kufunga. Leo hajafunga. Umejisikia kwa klabu ya Yanga?
Yaani mchezaji kutofunga kila mechi ni mchezaji kutofunga mechi moja ni kawaida. Haiwezekani Mayele afunge kwa sababu yule sio robot. Yule ni mchezaji. Kumbuka Geita kwao tumewafunga, wamefungwa na Mayele. Goli hilo hilo ndio moja kwa moja tumechukua pointi 3. Kwa hiyo kutowafunga leo, hiyo ni kawaida kwa steka yoyote yule. Mechi hii atafanya vizuri, mechi hii atapotea. Inategemea wamemkabaji. Wanamkaba watu watatu, watu wanne. Watu watatu wanne wanamkaba. Kwa hiyo ni lazima nao Geita wanajua kabisa kwamba hapa mshambuliaji ni Fiston Kalala na Mayele. Mayele Fiston Kalala Mayele. Lazima ligi atapata shida kwa sababu kila anayecheza, yani Geita wanatoka huko kwenye basi lao wanakuambia bwana pale kuna mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele. Kila timu inacheza na Yanga lazima imfikirie Mayele. Kwa hiyo kutomuona Mayele hashindi, hilo usishangae kwa sababu anakamiwa. Kutomuona Mayele anafunga anatetemea, yani ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Mnyama yani Simba.
Bana lazima ndani. Unasema
Kwanza hebu wale kaanga.
polisi nimemnunulia mimi hapa sema si maskini.
Ndugu yangu uko sahihi. Yaani ni hivi, mimi bora nikutane na Geita. Mimi bora nikutane na Mbeya City. Bora mimi nikutane na Azam. Bora nikutane na yote, sio Simba. Mimi nikicheza na Simba natoka nyumbani huko nanunua kuku wangu kabisa na kuja naye kila chips kuku, nakuja na soda yangu hapa nakaa napiga 4 na kula.
Jipa moyo.
Kwa sababu steka nani? Steka, hebu brother, hebu fikiria. Nafasi tano.
Mfungaji bora miaka miwili huyo, Kagere.
Nafasi tano unakosa. Nafasi tano za wazi, angalia mechi ya leo. Polisi wamenyimwa penalti ya wazi kabisa. Ushanielewa? Wewe ukiona steka nafasi 5 6 anakosa zote, humo hamna kitu. Mugalu leo kapata, mimi nimeangalia mechi nikasema huyu Mugalu ingekuwa ni mimi. Ingekuwa ni mimi. Yaani pale nampa pesa yake anapanda ndege kwao. Huwezi kuchezea timu kama Simba nafasi 5 unakosa zote.
Wewe niambie Mayele kapata nafasi gani baba? Aliyoipata unasema hii Mayele kakosa. Jini. Ile ni jini hatari, mzee wa hivi. Mzee wa kuwatetemesha. Sasa hapo Simba mimi naonea huruma ndugu zangu.
Kwamba mtawaua.
Na mimi brother, kama Mwenyezi Mungu akijalia tarehe ya kwenye nusu finali, kama Mwenyezi Mungu atajalia tutaonana. Sawa? Mimi nitashangilia Simba wakikutana na wale nani wale?
Pamba.
Pamba. Mimi nitashangilia Simba.
Kwa nini?
Nataka tukutane nao.
Mna hasira nao?
Nataka niwapige kwenye ligi, yaani niwapige back to back. Na nina uwezo na nina nia hiyo. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata hao mashabiki wenyewe wa Simba wanajua kwamba sasa hivi Yanga tukikutana nao
Tunajua nini? Mabingwa mara nne mfululizo, tunajua nini?
pressure mioyo yao inadunda.
Tunajua nini?
Finali kwanza asijifungishe kwa sababu namjua. Sasa hivi ataona tarehe 30 kuna moto. Na hapa tena itakuwaje? Anajifungisha. Kwa hiyo na hata kujifungisha tunaomba hiyo mechi sisi turudie na yeye.
Una maana kwamba ataogopa?
Sasa muulize kama atakuja Arusha, uulize kuja Arusha, mtakuja Arusha? Tutoka hapa tunaelekea Arusha, utakuja kwa nusu finali? Jibu wata comment hapa mashabiki wao kama wanaweza kukutana na Mayele mzee. Mayele huyu kama Agrey Morris Etuglu Bey amechemka. Wewe utaweza wewe? Babu hawezi.
Bwana, kwa hiyo na tarehe 30 pia mnakutana na Simba, unadhani Simba mnaweza kuwatoa?
Mimi niseme jamani, tarehe 30 sisi kwa sababu tunakutimiza wajibu wa ligi ili tucheze ligi kuu, lakini TFF kama ingewezekana tarehe 30 waje na kombe letu kabisa ili ligi ishe siku hiyo, tusipoteze muda na wakati, kwa sababu ukiangalia sasa hivi gharama za uendeshaji wa ligi ni kubwa sana. Mafuta imepanda bei, vile vitu vimepanda bei. Kwa hiyo una uwanja unatumia taa huu, kwa hiyo gharama ni kubwa sana. Kama ingewezekana tarehe 30 baada ya game yetu kuisha na wao na wao lije kombe pale, kama watashinda wao wapewe kombe, kama watashinda sisi tupewe kombe. Yaani mechi ya tarehe 30 ndio iwe finali kwetu na wao, yaani hatuna shida yoyote, wape kombe tu, hamna shida kama itatokea. Kwa kombe lije tarehe 30 iwe finali. Kama atashinda Simba apewe kombe, kama atashinda sisi tuchukue kombe ili tusipoteze muda.
Hakuna sisi kula kwa kila anayekuja kwetu sisi tunakata, tunafumua, tunainuka. Mimi nimekwambia mechi ijayo hata kama kocha Nabi hayupo tunamgaragaza tu. Yaani wewe subiri tarehe 30 kwani mbali, subiri uone, tunamshughulikia mapema tu.